Hey, what's up out there? Hope you guys are good. Hapa ni T News, sehemu pekee ya kupata stories zote kuhusiana na entertainment, sports, exclusive interviews na stories za mastaa mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Lakini don't forget to subscribe kwenye alama ya kengele ili wa kwanza kupata notifications.
Kuna battle fulani hivi linaendelea kati ya Weusi Kampuni na Machizifano all the way from Tamaduni, lakini sasa hivi wameenda kikosi chake cha KK, kikosi kazi na vitu kama hivyo. Yes. Kuna battle fulani chini chini huko Weusi ametoa hit na jamaa anatoa hit. Issue ni iko hivi bwana. Weusi bwana hapa katikati walitoa ngoma fulani inaitwa Interlude. Sasa ile Interlude fa michano fulani hivi mikali pale kati, unajua zile. Sasa ile michano bwana, mle ndani kule wale machizi all the way kutoka pande za wapi hizi, pande za KK wanaitwa kikosi kazi wenyewe, pande za huko Tamaduni, wakaona kama mle ndani kama kuna diss fulani hivi ambazo zimeenda kwao, yani unajua hadi ya hivyo wakatafsiri hivyo. So Mazisiboti bwana kutoka Tamaduni akasema bwana, hii sio kweli, hatuwezi kukausha, unajua kama alivyosema hawezi kukausha yenyewe kama yenyewe, basi ndo kifupi kama wakaungana hivi ndo wakaunda hiyo kitu kaitwa KK. Hiyo KK ni kikosi kazi na kama hivyo. So kikosi kazi bwana kikaingia kazini bwana, kikatoa hit, kikatoa hit bwana, inaitwa Kazi Official. Unajua wanagoma fulani hivi design kama majibu kwa Weusi Kampuni na vitu kama hivyo. So humu ndani bwana kwenye hiyo kikosi kazi bwana unakuta marappers wengi tu kama kina Zahid, wakina Songa, kina Nikkimbishi, wakina Mansuri Mukati, unajua zile, na members wengine wengi wengi wengi. Pia ukija huku Weusi Kampuni bwana, kama kawaida tunapata Johmakini hapa, kuna Nikki wa Pili, kuna Jinako, Ludaza na vitu kama hivyo, unajua hivyo. So juzi hapa ndo kikosi kazi kazini kabisa, waliingia kazini, wali introduce mambo yao kabisa hiyo Kazi Official vitu kama hivyo. Yani hiyo kazi bwana official ni diss kabisa, track kabisa imetoka diss track kwa Weusi hivyo. So diss bwana sio gomvi, it's all about battle, ni battle fulani vitu kama hivyo. Ni before tumeona battle, tumeona way back huko, unajua zile, yani makundi tu haya music tumeshuhudia kuna East Coast Team na kina wale TMK. Yes, tumeshuhudia vile vile kipindi kile Coast ya Mizinga na nako tunako Soja na vitu kama hivyo, unajua. So zilianza zamani sana. Hata ukienda mbele kule kuna Cash Money na G-Unit, unajua zile. Yani ni worldwide kwa fupi, masuala tu ya battle na vitu kama hivyo, iko hivyo. Sawa. Asa kifu, yani hip hop bwana, sheria hip hop kama diss, kama unapenda muwe mnachanana, ni kama hivyo kibato bato, inakuwa ni kama mpinzani wako akitoa diss track ambayo kabisa unajua inagusa wewe hapo, inabidi wewe kuisikiza diss track ambayo inagusa wewe, ukae ndani ya masaa 48 tu uachie diss track yako wewe ambayo itamgusa ule kule. Did you understand? Yani ni hivyo. Yani asipite masaa 48 utoe unaye ujibu, utoe majibu ya diss track uliodisiwa wewe hapo. Na yule akipata ni hivyo hivyo masaa 48 ajibu diss yako, if you get what I'm saying. Yes, ni hivyo. Sasa hii sio itakuwaje? Itakuwa ni battle ambayo endelevu or what? Mpaka sasa hivi bwana ndo wametoa hii hapa kazi kazini na vitu kama hivyo kwenda kwa Weusi Kampuni. So let's check it tujue itakuwaje, watarespond vipi maybe. So nao watarespond, battle itaendelea au design kama watafunga. Yani I don't know, yani all we don't know, you and I, hatujui itakuwa vipi na vitu kama hivyo. So let's wait and see itakuwa vipi. Lakini ni battle tu, it's not about si nini na kama hivyo, hapana, ni battle, ni hip hop ndo ninavyokupa hivyo. So kwa wapenzi wa hip hop bwana, nafikiri imekuwa issue kubwa sana kwao. Yes, maana wapenda hip hop wenyewe wanaelewa battle, battle kwao wanajua battle ni nini na vitu kama hivyo. So kwao inakuwa kitu fulani cha kawaida kabisa. So it's all about the hip hop, HOOP lovers. Hii baada taarifa yenu na vitu kama hivyo. So mkae tu YouTube na vitu kama hivyo, mseme madude madude na vitu kama hivyo. Na pia mifo zaidi mataki ambayo atadondoka tutadondosha pale T News. So fanya subscribe, itakuwa fresh hivyo. It's me, your King V Rally man from another star, all the way from Wanyama's planet. I'm signing out. See you next time. Ciao.